Hujambo, na tunaendelea kuhamasisha wananchi mbalimbali wa wilaya Monduli na Tanzania kwa ujumla kujitokeza kwa ajili ya kwenda kwenye banda letu la halmashauri ya wilaya Monduli. Hapa na kukutanisha na wataalam mbalimbali, wanakupa elimu fupi ya namna gani ya uvuvi, ufugaji na kilimo. Nisikuchoshe, twende tukawasikilize mmoja mmoja.
Kwa majina naitwa Mr. Theobald Emmanuel Ngobya, ni mtaalamu wa kilimo katika halmashauri ya wilaya Monduli, na hapa leo nataka kuonyesha namna tunavyochukua sampuli ya udongo. Tunasafisha kwanza eneo upande wa juu kuondoa uchafu, alafu tumeshakagua shamba letu, tumeona ni sehemu sahihi ya kuchukulia udongo. Tunachukua kwa namna hii sentimita 15 hadi 20 kwa mazao ya msimu mmoja hadi miwili, annual crops, ndio tunachimba. Tungekuwa tuna shamba la mazao ya muda mrefu kama maembe, machungwa, kahawa, tunachimba zaidi angalau sentimita 30. Baada ya hapo, tutapeleka sampuli yetu kwa ajili ya kupima afya ya udongo, kujua virutubisho vilivyoko ndani ili tumpe majibu mkulima. Ndugu mkulima, kupima afya ya udongo ni muhimu sana, sababu ukijua afya ya udongo utapunguza kwanza gharama za kununua mbolea isiyo ya lazima, kwa sababu ukipima afya ya udongo unajua mbolea kiasi gani ya kununua na mbolea aina gani ya kununua. Pia unajua hali halisi ya shamba lako. Unaweza ukanunua mbolea ukalisha udongo ukaweza kupa chakula kizuri zaidi. Shamba ambalo limewekewa mbolea linakupa uhakika wa mavuno mengi. Kulima bila kupima afya ya udongo sasa na kubeti. Karibu kwenye maonyesho ya Nane Nane. Tutakuwa Monduli, banda letu la Monduli liko pale Njiro. Jifunze teknolojia mbalimbali za kilimo. Tutawafundisha kanuni bora za kilimo, kuchagua mbegu bora, matumizi sahihi ya mbolea, kutumia vizuri viuatilifu, kujikinga dhidi ya viuatilifu wakati wa kupuliza. Lakini pia tutajifunza teknolojia mbalimbali za zana bora za kilimo. Usifanye kilimo kwa mazoea. Tutafanya maonyesho ya Nane Nane kujifunza mambo mbalimbali ya kilimo. Mkulima, mfugaji, mvuvi, usikae mbali, njoo tutembelee kwenye banda letu la Monduli ujifunze mambo mbalimbali. Utakutana na wataalamu na wadau mbalimbali wa kilimo na pia na wajasiriamali utawakuta. Karibu sana Monduli.
Kwa majina naitwa Revocatus Metusela Nkonoki, ni afisa kilimo wilaya ya Monduli. Katika maonyesho haya ya Nane Nane, halmashauri imejipanga kufundisha wakulima zana bora za kilimo, mazao yanayostahimili ukame na mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni fursa kipekee ambayo mkulima anapaswa aitumie. Kwa wale ambao bado hawajajua kanuni bora za kilimo, tunawakaribisha sana katika banda letu la halmashauri ya wilaya ya Monduli lililopo katika viwanja vya maonyesho pale Njiro.
Kwa majina anaitwa Gelgano Renald Corneli, ni afisa uvuvi wilaya ya Monduli. Katika halmashauri ya wilaya ya Monduli kupitia divisheni ya kilimo, mifugo na uvuvi, section ya uvuvi, tumeendelea kusimamia shughuli za uvuvi katika halmashauri yetu, ambapo tuna uvuvi aina mbili, uvuvi wa captured au uvuvi wa kutega katika vyanzo vya asili na uvuvi wa ufugaji kwa maana ya aquaculture. Sasa halmashauri ya wilaya ya Monduli tumeendelea kusimamia vyote hivi kwa pamoja. Katika upande wa samaki wa kutega katika vyanzo vya asili, halmashauri ya wilaya ya Monduli tumebarikiwa kuwa na ziwa Manyara, ambapo samaki wanaovuliwa kule tuna kambale, tuna sato, tuna perege. Katika samaki hawa wengi wanatumika katika kusupport kama chanzo cha chakula, ambapo tunasaidia kwenye usalama wa vyakula. Pia kuna samaki ambao wanatumika katika kutengeneza vyakula vya mifugo, hivyo pia tunasaidia kwenye engo hiyo hapo. Katika upande wa samaki wa kufugwa almaarufu kama aquaculture, tumeendelea kusimamia na kuhamasisha ufugaji wa samaki. Kwa sababu gani tuhamasishe ufugaji wa samaki? Ni ili kutengeneza namna ambayo itatusaidia kucapture kwa pamoja, au kwa maneno mengine tunaweza tukasema kupunguza pressure katika vyanzo vya asili.
Kwa jina naitwa Mary Edwin Manjira, ni afisa kilimo Napenda kuwakaribisha wageni wote katika banda letu la kilimo, mje mpate mafunzo mbalimbali kuhusiana na kilimo bora, tupate kanuni bora za kilimo. Karibuni sana.
Katika hayo yote uliyoyasikia, Divisheni ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi tunamshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya Monduli Bi Happiness Laizer kwa kuiwezesha idara katika kutekeleza malengo yake iliyojiwekea. Mbali ya kutekeleza majukumu yake ya idara iliyojipangia, lakini amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mipango yote ya division inaenda kama ilivyopangwa. Shukrani zetu nyingi sana tunampelekea yeye. Asante sana. Kauli mbiu ya maonesho ya Nane Nane ya mwaka 2026, tambua soko, ongeza tija, kutekeleza dira ya 2050.